Ya kutoka Mlimani City leo tumetimba Kaskazinimix, tumekuja kutoa support pia kwa watu wenye vipaji mbalimbali. So tumeona kwamba kuna watu wamejitokeza, wamekuja kuonyesha pia nao mchango wao kwa wakina mama. Kama tunavyoona hapo kuna picha ya msanii wa kutoka WCB ZUCHU imetengenezwa kwa kupitia shanga. So mimi nataka tuzungumze na hawa wanasanaa wetu, tutajua kwa nini wamefanya hichi kitu na walikuwa wanataka nini kwa ZUCHU. Mambo vipi bro?
Bwana fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani Graham, jina la kisanii naitwa BVBFBB, Baby Voice, Baby Face, Big Brain.
Bwana, bonge la jina.
Yeah.
Umetisha sana. Nimeona una picha nzuri sana ya mwanadada ZUCHU.
Ndio.
Hii idea ilikuja baada ya wewe kufikiria nini kwa ZUCHU?
Yeah, hii idea ilikuja baada ya mimi kuangalia jinsi WCB wenyewe wanavyokamua katika kazi zao, au sio bwana? Wametisha sana katika mziki, si ndio bwana? Kwa hiyo unakuta na mimi mwenyewe vile vile na promote kazi yangu kwa kupitia WCB. Ya, nimetoa picha Diamond Platnumz, vile vile nimetoa picha ya Rayvanny, lakini sasa hivi hii ndio picha ya tatu ya ZUCHU. Anahitaji kumkabidhi ZUCHU.
Unahitaji kumpatia ZUCHU leo hii.
Yeah.
Kwa hiyo hii picha ni zawadi kwa ajili ya ZUCHU. Jamaa ametengenezwa kwa kupitia shanga. Nadhani nikizungumza shanga hapa zimeingia shanga nyingi sana. Lakini kwa love ambayo jamaa anayo leo hii anamkabidhi ZUCHU hapa kama mama jasiri kabisa kwenye mziki, si ndio?
Yeah, yes.
Okay. Nataka nifahamu sasa, ilikuchukua muda gani kuitengeneza hii picha?
Ya, picha hii imenichukua muda wa mwezi mmoja kutengeneza.
One month.
1 month, yani siku 30. Yes.
Okay. Love unayoonyesha ni kubwa sana kwa ZUCHU. Unahisi kwamba ZUCHU akiiona hii picha kitu gani atakichukulia kwako?
Ata admire sana kwa sababu gani? Hii picha ni tofauti na picha zote zingine ambazo mimi nimeziona. Hii ni picha ambayo inaonekana mbele na nyuma.
Nyuma pia.
Na tangu ulimwengu umeanza mimi sijawahi kusikia kitu kama hicho. Lakini vile vile hii ni picha ya shanga. Sawa.
Sawa sawa.
Hii ni picha ambayo unaosha na sabuni, unaosha na brush, unasugua, unafanya hivyo, lakini picha zote mimi nachora picha za rangi, lakini siziheshimu sana kama picha hii.
Bwana, hebu niwaonyeshe, nimeona picha mbele hapa, nimeishika mbele unaiona hivyo, lakini pia ukiigeuza nyuma unamuona ZUCHU yule yule na neno limeandikwa vile vile. Bwana, hongera sana brother.
Bwana, peace and love, brother.
Bonge la sanaa.
Asante bwana.
Pia una picha nyingine hapa ya leo.
Yes.
Tunajua ni siku ya kina mama, so tunaonyesha picha kwanza za kina mama. Huyu ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Leo alikuwepo hapo maeneo ya Mlimani City. Tunaona hii ni picha yake ambayo jamaa ametumia shanga pia kutengeneza. Tunaona nyuma kuna bendera ya taifa kabisa, ametisha. Mbele unamuona Mama Samia Suluhu na nyuma ukigeuza unamuona Mama Samia Suluhu. Ni moja ya kipaji kikubwa sana ambacho tumekipata kutoka kwa jamaa yetu hapa maeneo ya Mlimani City. Tuzungumzie naye picha ya Mama Samia Suluhu. Ilikuchukua muda gani kuitengeneza?
Hii picha ni ya mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Yes.
Na tukichukulia na gharama zake za shanga na vitu vinginevyo, kama imekukosti shilingi ngapi?
Hii picha ni cost yake, yani shanga sio gharama kubwa sana, lakini gharama iko kwenye ugali na wali, au sio?
Muda.
Ugali na wali ndio kitu, kwa sababu mwezi mmoja na nusu, just imagine mambo ya msosi ndio yanakosti sana.
Ndio.
Kama gharama kama ya 700,000 800,000 hivi, kitu kama hicho.
Okay, umeniambia ulikuwa na picha ya Diamond, umeshampatia, Rayvanny umeshampatia.
Yeah.
Ulimpatia mwenyewe Diamond aliiona?
Diamond nilimpatia mwenyewe kule Arusha, lakini tulishindwa kuonana kidogo, maana alikuwa kwa mbali. Kwa hiyo alimtuma yule msanii anaitwa Maga V wa Arusha. Yes, ya hivyo. Lakini Rayvanny tunashukuru Mungu tulimpatia wenyewe hapo WCB hapo, au si walimpigia simu wakamuonyesha picha yake amazing hivyo nini.
Okay, una neno gani la kumwambia Mama Samia Suluhu kwa sababu picha yake hii na sasa hivi ameshaondoka?
Mama Samia kwanza. Ya, Mama Samia kwanza mimi namwambia kwanza yeye ni mama yangu kwanza. Naambia mama, yani angalie wabunifu ambao wanagundua vitu aina mbalimbali. Unajua talent ziko aina nyingi sana. Kwa mfano kama mimi nikwambia mimi nachora, au sio? Picha za kuchora ziko nyingi sana, lakini picha hii ya shanga hakunaga. So kuna watu wengine wamegundua kitu ambacho hakuna duniani, au sio? Atuangalizie watu kama wapo, alafu push juu hivi.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Yeah.
Ngoja nizungumze pia na jamaa yetu mwingine hapa.
Peace and love.
Mkono wangu wa kiume kabisa niko na brother naye leo amewaleta kina baba ambao ni mashuhuri sana kwenye taifa letu. Tunamwona Dr. John Pombe MAGUFULI, rais mchapakazi kabisa, rais wetu wa nguvu kabisa, ni rais ambaye kila mtu anazungumza mazuri yake. Pia tuko na waziri mwenye dhamana ya sanaa yake, au sio? Tunaona bonge la picha ambayo hii picha pia ukiigeuza huku unaona kile kile ambacho kipo kule nyuma. Ase, ni kipaji kikubwa sana. Ngoja nizungumze na jamaa yangu hapa. Mambo vipi bro?
Bwana poa poa kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani Kizali.
Amani
Kizali maarufu kama King Tubu.
Kimtub.
King Tubu.
Bwana, bonge la jina. Brother, Naona umemtengeneza rais ambaye rais ni kipenzi cha watu wengi sana hapa Tanzania.
Yes.
Una neno gani la kuizungumzia kwanza hiyo picha?
Hii picha yani neno letu zuri la kuizungumzia kwa sababu tunaelewa kwanza utendaji na kila kitu kiko wazi.
Iko wazi.
Tumetengeneza kwa upendo na imani kupitia changamoto tunayopitia, kwa sababu wagunduzi wanapitia vitu vingi sana, na imani atatutatulia changamoto zetu, kwa sababu huyu mzee kama unavyomfahamu. Yes.
Okay, hii imekuchukua muda gani kuitengeneza hii picha?
Hii picha imegharimu miezi miwili.
Miezi miwili. Wow.
Yeah.
Rais Dr. John Pombe MAGUFULI nafahamu ni rais ambao unasupport vijana. Kijana huyu ameonyesha moja ya kipaji chake kukutengenezea picha nzuri ambayo imetumia kacha kabisa ya shanga. Nadhani ni picha nzuri kabisa, unaiona mbele na nyuma. Kwa kama umeiona mheshimiwa, na imani pia ni zawadi yako. Kijana ameitengeneza kwa sababu yako na kwa niaba yako. So uko tayari kumpatia rais
Bila shida.
bila shida?
Mia.
Okay, sawa. Pia nimeona umetengeneza picha ya waziri mwenye zamana ya sanaa. Uliwaza nini kutengeneza hii picha?
Huyu kiongozi ana support sana na tunamtambua kwenye sanaa yetu. Tuliwaza sana mtu kama huyu ambaye anajitolea, Bwana Bashungwa ambaye anajitolea kusupport sanaa, na sisi pia tumeamua kufanya hivi kuonyesha mchango wetu, kwa sababu hichi ni kitu ambacho tumepewa sisi, dunia nzima hawana.
Bwana Bashungwa, dunia nzima ni exclusive.
Hawana. Kama umewahi kuona niambie.
Dunia nzima hawana picha kama hii.
Hawana. Zaidi ya sisi.
Ni picha ambazo zimetengenezwa kwa shanga na zinapatikana kwa vijana hawa tu. So kwa wewe ambao sasa hivi unahitaji picha nzuri kama hizo, pia unaweza ukajoin nao vijana ambao nitaachia pia contact zao, unaweza mkajoin nao kwa mawasiliano, wakawatengenezea picha nzuri. Achana picha za kuchora chora zile nini. Sasa hivi watu wanatumia shanga, unaziosha tu kwa sabuni, unasafisha kwa sabuni tu mbele na nyuma, picha inarudi kuwa mpya kabisa, kama tunavyoona picha ya Mama Samia Suluhu hapa. Wanasema ukitumia tu povu ukaiosha osha kidogo, picha inarudi kwenye ung'ao wake ule ule. Una neno gani la kumalizia bro?
Support yao bila sisi tumeweza kugundua hichi. Pia support yao ili tuweze kufika mbali zaidi, ili elimu iweze kuwa kubwa, kwa sababu vijana najua sisi hii kazi ni kubwa kaka, hatutoiweza sisi wenyewe. Tunahitaji kurithisha hii elimu itambae kwa vijana na ije kuwa sawa.
Okay, hebu acha namba zako za simu, labda kuna mtu ambaye sasa hivi anahitaji apate picha kama hiyo, unaweza ukapata pia contact zikawa.
Ya, unaweza kunicheki kwa Instagram kama King Tubu, pia FB kama Amani Kizali. Namba zangu za simu unaweza kunicheki kwa WhatsApp namba 0786 41 78 63.
Rudia tena.
0786 41 78 63.
Bwana Blaza, ukitaka kumpata unaweza ukatembelea kwenye Instagram yake aliyoitaja na Facebook pia ametoa namba zake za simu, unaweza ukatembelea pia. Mkono wangu wa kushoto hapo pia nataka brother aache namba zake za simu na sehemu za kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama nani. Brother, namba zako za simu na kwenye Instagram na Facebook unapatikana kama nani?
Ya. Mimi Instagram napatikana kama Amani Graham, au sio? Yaani ukiingia Instagram Amani Graham utanipata, lakini vile vile Facebook hivyo hivyo, mitandao yote. Sawa. Lakini namba zangu za simu ni 0719 20 80 13.
Okay, nilikuwa na moja ya vipaji vikubwa sana Tanzania, havikuwahi kutokea. Leo nimepiga navo story kutoka hapa Mlimani City kwenye siku ya kina mama duniani. Nimezungumza nao mambo mengi sana. So kama unahitaji kusupport, unaweza ukasupport. Tumeona picha nzuri ya ZUCHU, tumeona picha nzuri ya Mheshimiwa Dr. John Pombe MAGUFULI, tumeona picha ya Mama Samia Suluhu, tumeona picha ya Waziri Mkuu kwenye mwenye zamana yake ya sanaa hapa Tanzania. So ni watu ambao wamekaa wamefikiria kutengeneza kitu kizuri ambacho kitawa admire watu wengi.